Bwana Silaha, huu mguu ni wako, na maana nimekusudia kuja nyumbani kwako. Nadhani kikao umekisikia kwamba unahitajika mashujaa wa kwenda Tambulacheka kumuoa Shani binti mfalme. Mimi wa kwanza nakwenda, lakini nikaona ni vyema niende na wewe, nikiwa na maana unisindikize uwe mshenga wangu. Na kama unavyofahamu, mimi sina rafiki zaidi ya wewe, na wewe ndio rafiki yangu mkubwa sana hapa. Tukabadilishe hadithi, sisi ndio tuwe mashujaa, na ninakuahidi tukiwa mashujaa, mimi nitakuwa mfalme, wewe utakuwa mshauri mkuu wa mfalme ambaye ndio mimi.
Kwa hiyo tunapoenda tukifanikiwa, wewe utakuwa mfalme, mimi nitakuwa mshauri mkuu.
Naam.
Ukiwa mfalme, alafu mimi nikiwa mshauri mkuu, himaya yote ya Tambulacheka si tutaheshimika? Hata mimi mwenyewe hiyo akili ilinijia, nilikaa nilitafakari, lakini sasa nilikuwa najiuliza nitakwenda na nani? Kwa vile Banumbe wewe umeamua, mimi nipo tayari kabla wewe kuwa tayari. Hata leo hii ukitaka hapo tuandae safari, tunaenda.
Kumbe hapo ndo nagundua mawazo yangu ya kukosea kukuchagua wewe, nilikuwa niko sawa kabisa, maana nimempata mtu mwenye shauku, mwenye hamu na hili jambo kama mimi mwenyewe. Labda nikuulize swali, wewe ulikuwa unataka tuanzie wapi?
Kwa mimi ni mshauri, kwa sababu wewe ni mfalme alafu mimi ni mshauri wako. Kwa hiyo inabidi nikusikilize kwanza wewe, kwa sababu mpaka unakuja kwangu mimi ushajua pa kutokea au pa kuanzia. Jinsi safari yetu tunapangaje pangaje, tunaenda lini, yaani mipangilio yote inabidi tupange tukiwa wote.
Hapo ndo najua kwa nini nimekuja kwako, kumbe sikukosea. Safari yetu ikiwezekana ianze leo jioni au kesho asubuhi, na tunaanzia Chalamka kwa Bwana Bunga wa Bunga, maana Bwana Bunga yeye alishakwenda na akafanikiwa. Tukiona na Bunga, yeye atatupa maswali yote ya kule na majibu yake.
Bunga wa Bunga.
Mhm.
Ndo nani huyu Bunga wa Bunga?
Bunga wa Bunga anaishi Chalamka, yeye ndio shujaa alopita.
Aha. Sasa naanza kupata akili. Kumbe umejipanga.
Nimejipanga.
Hey, kwa hiyo yani tunaenda kufanya vitu vinakuwa rahisi kabisa.
Rahisi.
Da, umejipanga. Sasa si unajua mimi nakaa na mama hapa. Acha nimwage mama. Mimi najiandaa hapa na safari na wewe utajiandaa. Tutakutana sehemu gani sasa? Tunapokutania.
Kesho asubuhi tukutane nyumbani kwangu. Safari tutaanzia pale.
Ah, basi sawa, acha mimi nijiandae andae hapa, alafu nitakuja kwenu, tutaondoka.
Sawa kabisa.
Sawa.
Nasikia huko Tambulacheka jambo limeanza upya kama zamani.
Jambo gani tena hili?
Mlinzi mkuu wa Tambulacheka ametangaza kuwa yeyote anayehitaji ufalme akakumbane na vikwazo, na akifanikiwa atamuoa binti mfalme na yeye atakuwa mfalme wa himaya zote hizi tatu.
Ina maana jambo hilo ni huko kwao tu Tambulacheka au hata huku kwetu Chalamka?
Mfalme wa Tambulacheka anaongoza Tambulacheka, Chalamka pia na msitu wa Masimba.
Kwa hiyo hata mtu akitoka huku kwenda kugombania huko inaruhusiwa tu eh?
Ndiyo, inaruhusiwa.
Haya jamani, tuchete maji tuondoke, maana maneno yamekuwa mengi.
Mbambade igoma yambone idamulole matuvinila mbambade mbambade tina igoma yambone Idamulole matuvinila mbambade banyama mbambade.
Yambone. Mbambade ingoma yambone.
Ngoma yambone.
Idamulole mwatuvinila mbambade.
Mbambade.
Mbambade ingoma yambone.
Ngoma yambone.
Idamulole mwatuvinila mbambade. Mbambade.
Mbambade igoma yambone.
Yambone.
Idamulole matuvinila mbambade.
Mbambade.
Mbambade tina igoma yambone.
Yambone.
Idamulole matuvinila mbambade mbambade.
Mbambade ingoma yambone.
Ngoma yambone.
Idamulole mwatuvinila mbambade.
Mbambade.
Mbambade ingoma yambone.
Ngoma yambone.
Idamulole mwatuvinila mbambade.
Mbambade.
Ah, kaka niambie. Mbona una furaha sana?
Dada yangu, katika siku nilizofurahi leo nimefurahi kuliko siku zote duniani.
Yaani mwenyewe naona kaka, sina kujua.
Dada, ayawe yao yamekuwa. Naona sasa ndoto zangu zinaenda kukamilika. Huwezi amini dada yangu, nimempata mtu wa kunisindikiza Tambulacheka.
Tambulacheka?
Eh, Tambulacheka dada yangu.
Jamani, mbona muda mrefu tumekaa bila mfalme?
Alikuwa akisubiriwa binti mfalme akue.
Kwa hiyo tutampata mfalme muda mfupi tu eh?
Tutampata kama akitimiza vikwazo, maana vikwazo ni vigumu. Inasemekana akishindwa tu anazikwa akiwa hai. Ina maana anachimbiwa shimo na anafukiwa.
Kama ndio hivyo, hamna mtu tena.
Hivi kakaangu, ina maana yote tuliongea jana yamepitia huku yametokea huku.
Shida mdogo wangu. Mimi ninafanya haya kwa sababu yangu mimi na wewe, yaani kwa sababu yetu. Alafu kumbuka kama nitakuwa mfalme tutapata heshima kubwa hapa.
Kaka, hauwezi kufanikiwa, mimi najua. Hauwezi kufanikiwa kabisa. Kule wana masharti magumu. Hakuna hata mmoja aliyewahi kufanikiwa. Hivi kaka, uko tayari uchimbiwe shimo, utiwe kwenye shimo huku unazikwa, mimi nakuona kweli?
Shida. Kumbuka mimi nimezaliwa kupambana. Alafu kumbuka mimi ni shujaa. Nikwambie tu, naenda Tambulacheka. Alafu kingine, leo narudia kuongea kwa mara nyingine. Sije kwako kuomba ushauri na kuja kukupa taarifa kama mdogo yangu. Maana nikiondoka bila kukufahamisha itakuwa si busara.
Kaka, tambua kitu kimoja. Katika hii familia tupo wawili tu ambaye ni mimi na wewe. Hivi nisipokushauri mimi kakaangu, atakushauri nani? Mimi nina uchungu na wewe kakaangu. Najali kuhusu wewe. Hivi leo hii ukiondoka katika hii familia, mimi nitabaki na nani? Usipojijali wewe kaka, nijali hata mimi mdogo wako, utaniacha katika hali gani? Fikiria hilo basi kakaangu.
Shida. Kama wewe umezoea shida kama jina lako, basi wewe sio mimi. Nikienda nikifanikiwa, ndio utajua kwa nini nilitangulia kuzaliwa. Naomba niandalie chakula, ndizi, miogo, ili nikale njiani huko ninapokwenda katika safari yangu.
Kaka.
Tambulacheka.
Si Tambulacheka.
Mama, leo nimekuja kukwambia kitu ambacho hautoamini, kwa sababu kila siku unaniambia kwamba mimi ni mvivu, mimi ni mvivu, mimi ni mvivu. Ila kitu ninachotaka nikifanya hapa, Tambulacheka yote hii lazima inijue na lazima iniheshimu. Utaheshimika kuanzia wewe, familia yetu na marehemu baba, yaani wote.
Wana himaya watatuheshimu.
Ni kitu gani hicho sasa? Mbona unazunguka zunguka? Si uniambie?
Sio kama nazunguka mama. Hivi unavyoona mimi na Banumbe tulishapanga safari tayari ya kwenda Chalamka, kwenda kumfuata Bunga wa Bunga ili atuge milolongo mizima.
Wewe ishi hapo hapo. Unataka kwenda wapi? Hivi unajua baba yako kilichomuua hapa ni nini? Tena nakuomba Sila, sitaki uende hiyo safari. Kama maneno yako umekosa neno la kuongea, naomba uishie hapo hapo.
Mama, naomba unisikilize kwa makini. Nimekwambia hivi, tunamfuata Bunga wa Bunga, anatuja milolongo yote. Nikitoka hapa mama, hapa nikitoka hapa. Nikienda, nikirudi mimi ni mshauri wa mfalme. Tutaheshimika Chalamka mzima na Tambulacheka na himaya zote, tutakuwa sisi tu. Tunaonekana sisi tu mama. Yaani hapo unaponiona nina furaha sana.
Mimi ndo nimeanza kuiona dunia kuliko wewe. Ni heri mwanangu ninavyokuona kila siku na uvivu wako hapa. Tuko pamoja. Lakini huko unakotaka kwenda utakufa mwanangu. Sitaki uende huko. Walikuwepo watu wakubwa wenye miili mikubwa kuliko wewe, wana akili timamu kuliko wewe, lakini tumewashuhudia kwa macho yetu wanazikwa wazima wazima. Leo hii unataka kufungasha mbaliga zako uende huko? Una hamu ya kufa eh? Sina kuuliza.
Mama, mimi nafanya kitu nikiwa na akili zangu timamu na najielewa. Tunakwenda kuchukua kiurahisi kabisa. Yaani ni kiurahisi. Kiurahisi kabisa. Wewe subiri uone. Naenda nikirudi mimi ni mshauri mkuu wa mfalme.
Sila, nimesema sitaki kusikia hizo kauli. Ni marufuku kukanyaga huko. Kama umejizaa mwenyewe, nenda. Lakini kama nimekutoa kwenye tumbo langu mimi, utabaki hapa.
Mama, sio kwamba nimetoka huko nilipotoka, nimekuja hapa, nimekuja kukuomba ruhusa. Hapana, nimetoka huko nilipotoka, nimekuja hapa, nimekuja kukuja taarifa kwamba mimi naenda Tambulacheka.
Neno langu la mwisho, hiyo safari yako unayokwenda hiyo, hautofanikiwa kamwe.
Mama, dua la kuku alimpati mwewe.
Ni mabinti, emchweni hapa.
Sasa sijategemea kabisa kama tutakutana njiani. Kama unakumbuka, tulikuja na mlinzi mkuu hapa wa mfalme. Nilikuona kwa mbali sana na nikatafuta nafasi ili nije kuzungumza na wewe. Yote kutoka Tambulacheka hadi kuja huku Chalamka imekuwa kama sababu tu. Najua na mimi nina nafasi yangu tukiachana na ulinzi. Hivyo basi nimekuja kwa jambo moja tu. Nimekuja kukwambia ama na mimi kutangaza kama nimeshapata mtu ambaye anaweza kutunza moyo wangu. Kwa wadhifa nilokuwa nao naweza kukutunza mwanamke mzuri kama wewe na mwanamke mrembo ambaye unahitaji sifa zote. Siku nilokuona nikashangaa sana, kwa nini wewe usiwe ndo malikia? Lakini kwa sababu kila mtu na nafasi yake, nikaona sio swala. Na kama light kama wewe ungekuwa ndo malikia kwenye huu upinzani uliotokea, sijui vikwazo sijui nini, na kuwa pia haki ya Mungu na mtume, ningeingia ndani ya hivyo vikwazo. Nisiwe mzungumzaji sana. Nimekuwa askari mkubwa sana sasa hivi. Natumaini umenielewa. Nimeongea muda mrefu sana, haina haja ya kusema labda niendelee kuzunguka mbuyu. Nafasi ipo kwako sasa.